Mtazamaji, hii ni Amashi Online TV. Usisite kusubscribe, kulike, lakini pia kutolea maoni kile ambacho tumekuwekea hewani. Mimi ni mfalme wa dimba la kati Martin Steven Mhina. Ni kwamba timu ya waendesha pikipiki za abiria, bajaji na bodaboda hapa mjini Korogwe imeibuka mbabe wa mashindano ya Polisi Jamii Cup yaliyoanzishwa na mkuu wa polisi wilaya ya Korogwe OCD Benedict Nyagabona kwa kuifunga timu ya jeshi la akiba Mgambo kwa penati 4-3 baada ya dakika 90 kufungana goli 1-1. Mchezo huo umepigwa katika dimba la sokoni mjini Korogwe Septemba 24, 2024. Mgeni rasmi katika mchezo huo wa fainali, diwani wa kata Majengo Mustafa Shengwatu almaarufu Bobish amelipongeza jeshi la polisi kuboresha mahusiano yake na raia na kuwataka wananchi kuliamini jeshi la polisi kwa kutoa ushirikiano madhubuti.
Rai yangu ni moja tu ndugu zangu, tuwe na matumaini, tuliamini jeshi letu, na kama tunazo taarifa tuwafikie viongozi wetu, na taarifa hiyo itakuwa siri na itafanyiwa kazi. Mmenisikia ndugu zangu? Jambo la pili muhimu sana, afande OCD na timu yako, shukrani kwa kuandaa mashindano haya mazuri. Na niseme watu wengi wamesema mashindano haya yameleta faida nyingi, lakini faida mojawapo imejenga mahusiano kati ya jamii na jeshi letu. Wapo watu walikuwa wakiona nyota hizo wanakimbia, kweli si kweli? Lakini kwa mashindano haya ndugu zangu tumekuwa karibu, kweli si kweli? Nilikuwa nawatania vijana pale, naambia hizi picha zitunzeni vizuri, siku mmekamatwa unaonyesha picha unasema na mimi ni sehemu ya jeshi la polisi. Korogwe oye!
Kwa upande wao mabingwa wa mashindano hayo timu ya bodaboda wamesema.
Jina langu naitwa Jackson Dastan Kayamba, ni mwenyekiti msaidizi wa umoja wa madereva bajaji wilaya ya Korogwe. Niseme tu kwamba tumefurahi kwanza, tumeibuka ushindi wa leo wa mchezo wa mpira ambao ligi hii ameanzisha Mheshimiwa OCD, lakini niseme kwamba kwa zawadi kwanza tumezipenda, tumepata mbuzi, tumepata jezi, tumepata mipira. Mheshimiwa mbunge naye ametoa zawadi yake ya mipira. Kwa hiyo ni nafasi kubwa sana tumeipata. Kwa mimi niseme kwa tumefurahi sana na tunapendekeza zoezi liendelee kwa sababu imetupa hamasa katika mchezo huu. Tumefurahi sana.
Kwa majina naitwa William Edward, ni team captain wa Bodaboda FC. Mashindano haya yalikuwa special kwa ndugu mheshimiwa mkuu wa polisi wilaya, ameweka kwa ajili ya angalizo zaidi usalama barabarani. Kwa hiyo tupendekeza pia ni jambo zuri alifanya mheshimiwa na wengineo kama atapata nafasi wafanye ili mambo yaendelee kuendelea mazuri.
Mimi naitwa Tulo Edward Kinkande, ni mwenyekiti wa umoja wa madereva bajaji wilaya ya Korogwe. Kipekee kabisa kwanza nilipongeze jeshi la polisi ambao wao ndio wameanzisha au ndio wameandaa mashindano haya mpira wa miguu kwa kutuunganisha sisi waendesha bajaji, pikipiki na maguta na timu nyingine ambazo zimeshiriki katika hii ligi ya polisi wilaya ya Korogwe. Mimi nipende kuwafahamisha ndugu wananchi kwamba polisi ni watu wazuri sana. Polisi inapaswa tushirikiane nao kwa sababu hata ligi hii baada ya kuianzisha wao, ina maana wanahitaji kushirikiana na wananchi, kwa sababu hata ukiangalia leo mchezo wa leo umekusanya watu wengi sana, na imewafanya pia watu wanapowaona jeshi la polisi kuwasogelea karibu na kuzungumza nao kama raia wenzao ambao wanatambua kama raia, isipokuwa tu wao wako katika uniformu na wanasimamia ulinzi wa raia na mali zao. Mimi nimpongeze afande OCD wetu wa Korogwe kwamba mashindano haya tungependa sana yaendelee.
Nao timu ya jeshi la akiba yani Mgambo wamesema wamefurahishwa na mashindano ya OCD Nyagabona.
Kwa jina naitwa MG 642381 Saidi Doto Muina Teke 39 Makwei. Jeshi la Akiba, sisi tujipongeze sisi wenyewe, tumefanya vizuri mpaka kufika nafasi ya pili. Hii si mchezo, maana ilikuwa timu nyingi sana. Magereza alikuwepo, polisi walikuwepo. Kwa kuna upinzani mkubwa, bado nafika nafasi ya pili. Pia namshukuru Mungu kufika nafasi hiyo. Lakini sasa kidogo inauma, lakini kukosa nafasi, lakini sio mbaya. Sisi askari wa jeshi la akiba tunampongeza sana OCD wetu wa Korogwe, ameanzisha mashindano kama haya, pia inasababisha si vijana kujuana na kufanya kazi kwa ukaribu sana, maana mpira waga unakutanisha watu na hata uhalifu pia utapotea katika wilaya yetu.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa polisi wilaya ya Korogwe OCD Benedict Nyagabona, afisa wa polisi jamii wilaya ya Korogwe ASP Mgambe ameelezea lengo la mashindano hayo.
Lengo la mashindano haya ilikuwa ni kuhamasisha utii wa sheria bila shuruti, vile vile kuhamasisha utoaji wa taarifa za uhalifu na wahalifu, vile.
Vile vile kuhamasisha mapambano dhidi ya ukatili wa jinsia na watoto, lakini vile vile kuhamasisha utii wa sheria za usalama barabarani, na ndio maana tukashirikisha vikundi mbalimbali, timu mbalimbali, kwa mfano za Maguta na wenzetu wa bodaboda ambao ni watumiaji wakubwa wa barabara zetu.
Mchezo huo wa fainali umetanguliwa na mechi ya kusaka mshindi wa tatu, ambapo timu ya Maguta imeifunga timu ya polisi kwa penati 3-0 baada ya dakika 90 kutoshana nguvu kwa kufungana goli 2-2. Mshindi wa kwanza katika mashindano hayo ameambulia zawadi ya mbuzi, mpira mmoja na seti moja ya jezi. Kwa upande wa mshindi wa pili akiambulia mpira mmoja na 50,000 na mshindi wa tatu akapata mpira mmoja, hizo zikiwa ni zawadi kutoka kwenye kamati ya mashindano. Hata hivyo, mbunge wa Korogwe mjini Dr. Alfred Kimea amewaunga mkono waandaji wa mashindano hayo jeshi la polisi kwa kutoa mpira mmoja mmoja kwa washindi hao watatu na seti moja ya jezi kwa timu ya polisi. Kutoka dimba la kati mjini Korogwe, Martin Mhina.